Na katika kuangazia tukio hili mapema leo, mtangazaji wetu Lucas Masungwa aliongea na mchambuzi Elvan Stambuli kuhusu Al-Shabaab na mashambulizi yake ya mara kwa mara huko nchini Kenya.
Mtazamaji wa Global TV Online, nikukaribishe katika uchambuzi siku ya leo ikiwa ni Januari 16 mwaka 2019. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, lakini leo tutakuwa tukizungumzia tukio la kigaidi ambalo limetokea nchini Kenya hapo jana. Na kuzungumza swala hili tuko naye mchambuzi Elvan Stambuli. Moja kwa moja, Elvan Stambuli, unazungumziaje tukio la kigaidi ambalo limetokea nchini Kenya hapo jana?
Tukio la kigaidi la jana pale Kenya linatupa historia fupi tu kwamba ilianzia na pale serikali ya Kenya ilipopeleka askari wake kule Somalia mwaka 2011 kusaidia serikali ya kule kupambana na Al-Qaeda. Hawa Al-Shababu wakachukizwa na kitendo kile, hivyo mwaka 2013 kwenye maduka yale ya Westgate wakafanya shambulizi kubwa na ikagharimu maisha ya Wakenya 67. Lakini sasa hii mwaka 2015 April Al-Qaeda wakashambulia tena Kenya, lakini safari hii wakaenda kwenye chuo kikuu cha Garissa, na kwa kweli waliua watu wengi sana, waliua watu 148. Kwa hiyo tukio la jana ambalo leo Rais Kenyatta alikuwa anahutubia taifa na mimi nimemsikiliza, anasema kwamba watu 14 wameuawa. Sasa tukio la jana limeleta mshikamano kwa Wakenya kwa sababu nimeshuhudia pia Raila Odinga wa chama cha ODM na Kalonzo Musyoka wa Wiper pamoja na Charity Ngilu wamehutubia nao taifa na kulaani kitendo hiki. Kwa hiyo ni kwa ujumla, kwa kifupi, vitendo hivi vimetokana na serikali ya Kenya kupeleka wanajeshi kule Somalia, na hawa Al-Qaeda mashambulizi yao yote matatu hayo wanajigamba kwamba wao ndio wanaoyatekeleza.
Lakini pengine Elvan Stambuli, swala hili au ujumbe huu ambao kikundi cha Al-Shabaab ambao kimekuwa kikifanya, wanasema mara nyingi kwamba wao vitendo hivi wanafanya kwa ajili ya kuweza kushinikiza serikali ya Kenya kuondoa majeshi yake nchini Somalia. Unafikiri njia hii ina matunda yoyote kuweza kuondoa majeshi ya Kenya nchini Somalia?
Swala la Al-Qaeda au Al-Shababu ni swala ambalo linalaaniwa au linapigwa vita na dunia nzima. Kwa hiyo Al-Shababu kama kweli kabisa wangependa hayo mambo yaishe, basi hivi vitendo kama hivi vya kigaidi wangeacha kuvifanya kwa sababu vinagharimu au vinasababisha ulemavu na kupoteza maisha kwa watu wasio na hatia. Sasa kile kitendo cha kupoteza maisha ya watu wasio na hatia ndio maana kinasababisha makundi haya yalaaniwe popote pale duniani. Kwa hiyo kila sehemu katika dunia hii haivipendi vikundi vya aina hii vya kigaidi kwa sababu ya sababu hiyo ambayo nimeitaja.
Mzee Stambuli, tukushukuru sana kwa muda wako na kwa haya ambayo umeweza kuchangia kupitia Global TV. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo niseme sina la ziada katika uchambuzi siku ya leo. Jina langu naitwa Lucas Masungo. Mpaka wakati mwingine, endelea kuangalia Global TV.
Baada.